Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Maulidi Shabani Juma, ni mchezaji wa Mbeya City. Matamanio yangu kuipandisha timu pia na kuisaidia timu kabisa kuweza kupata matokeo, ndo kama hivyo tunajituma, tukipata nafasi tunatumia. Na safari hii nataka nichukue kiatu, ndio maana napambania hivyo ili nipate kiatu. Ndio naweza kwenda, yani napambania kwa sababu gani? Napambania kwa sababu ya timu, napambania na kwa sababu kazi yangu mimi, ili niweze kufikia malengo yangu niliyojiwekea. Background yangu nimepandisha timu kibao tu, timu nyingi kama tano. Nimetoka JKT ndo nikaja huku. Kwa hiyo sasa hivi nakuja kuipandisha na hii, Mungu akijalia tabakia hapa hapa, viongozi wakaridhika na uwezo wangu. Hapana, ni walimu na uongozi kutokana na hiyo timu, labda ndio maana wanaona wanakatia tu mikataba wanavunjia. Ila kwa safari hii sikubali, nataka nicheze ligi kuu. Napambana nihakikishe napata nafasi ya kucheza ligi kuu. Ya, ikitokea nafasi napambana, ndio maana force hivyo nipate goli, ndio maana nimeforce hivyo nikapata goli mbili tena.
Kwa sababu kwa kweli kwa leo timu yangu of course haikuwa vizuri sana. Tulikuwa tumekuja na plani ya kujikapiga nini counter attack, na ndio maana tulikuwa tumemwacha mbele striker moja Idi Mbaga, lakini wenyewe walikuwa wameona hiyo, kwa hiyo wakawa wametunyima. Kwa kila tukijaribu ilikuwa inashindikana, lakini sio mbaya, tutaenda kurekebisha. Matumaini yapo, nitaenda kusolve problem ile kwa imetokea. Vile vile nitazidi, kwa sababu bado kuna nachotaka niongeze na spidi ya ushambuliaji, kwa sababu kama kipindi cha mwishoni niliingiza mchezaji yule winga namba 7 na nikabadilisha, baadaye nilikuwa nacheza 4-4-2, maana niliingia na 4-2-3-1, nikaona kwamba kwa sasa tayari tushafunga, ikabidi basi at least tupate goli moja, na lakini tunaamini tunakwenda nyumbani kucheza na Fountain Gate, na maana tutakuwa hatutajilinda sana, itabidi sisi tushambulie ili tuweze kupata ushindi. Kwamba timu zimejiandaa na kwa kweli kila mmoja anacheza nyumbani, lakini sio mbaya, na ligi ndio imeanza, bado tuna mechi 28 na hakika tutafanya vizuri.
Ni kwamba tumeweza kupata matokeo ya alama tatu na ndio ilikuwa jambo la msingi, lakini ukiangalia game plan ya wenzetu jinsi walivyokuja, walikuja kuamua kwamba wasicheze. Mwisho wa siku wachezaji wote wakawa wamerundika kwenye timu ya kwao, lakini kipindi cha pili tumeenda kukaa na kujiuliza, tumeweza kufanya hesabu tatu, tukagundua mapungufu yao yako wapi, lakini mwisho wa siku tumefanya mabadiliko ambayo nafikiri tulifanya mabadiliko watu watatu ambao wamekuja kuzaa matunda ndani ya dakika 15. Mwisho wa siku wakafunguka na tukaongeza goli la pili. Kwa hiyo kimsingi tulihitaji kushinda, lakini wachezaji walikuwa bora katika mchezo wa leo. Kikubwa ninawapongeza kwa sababu wameweza kufanya kucheza mpira mzuri, lakini pia niwapongeze wapinzani kwamba game plan yao waliokuwa wameplani kucheza game yao away ilikuwa nzuri, lakini mwisho wa siku wameweza kutengeneza makosa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunawapongeza wachezaji wangu kwa kutumia mapungufu ambayo wameyafanya na sisi kupata matokeo alama tatu. Kikubwa kila game ina nguvu yake na kila mechi na plani yake. Kikubwa ni kwamba na kama unaangalia kama mechi wachezaji wetu wangekuwa makini upande wa mbele, mechi tulikuwa tunashinda zaidi ya goli nyingi ambazo tumeshinda mechi iliyopita. Ukiangalia tumeweza kupata nafasi nyingi, lakini hatuweza kuzitumia. Kikubwa ni kwamba ila hicho tulichokipata basi jambo la kumshukuru Mungu, na pia ni nguvu ya kutoka katika mchezo wetu dhidi ya Mbeya Kwanza ambao tutasafiri kwenda Mtwara na kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri. Target yetu kubwa sasa hivi ni kuelekeza nguvu katika mechi dhidi ya Mbeya Kwanza.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.